Wito umetolewa kwa wakazi wa Lamu pamoja na serikali ya kaunti kuhifadhi mikoko ili kulinda visiwa vya Lamu visiangamizwe na dhoruba la bahari. Uhifadhi wa mikoko pia umetajwa kuongeza idadi ya samaki katika bahari. Rahma Rashid anaarifu.
Serikali ya kaunti ya Lamu imetakiwa kuweka sera za kuhifadhi na kulinda miti ya mikoko, kwani mikoko inacheza doria kubwa kwa maisha ya wenyeji wa Lamu. Mikoko ni mazalio ya samaki, mikoko hutengenezwa fanicha kadhalika. Nyumba zote katika maeneo ya visiwani Lamu zimejengwa kwa kutumia mikoko.
Mikoko faida ingine ni kwamba ina protect mambo na soil erosions na climatic change, kwa sababu kama saa hii Lamu imezingirwa na bahari na ni mikoko hii inazuia kusikue na kimbunga na mambo kama hayo.
Mangrove inatumika pia kuwa kama breeding sites za fish. Samaki pale ndo wanafanya breeding sites zao, crabs pia hapo kwenye regulating vitu kama tsunamis, inakuwa kama barrier maji yakichafuka, pia kwenye wind breaking kwa sababu open seas iko na a lot of wind, so pia it's an whole ecosystem kwamba zinahusiana.
Hasa katika kitengo cha sera kama cha CIDP, component ya forest conservation and management and sustainable utilization ni mambo muhimu, lakini utaona haikuangaliwa vizuri vile, na hata ruzuku zinapotengewa sekta kama hii ni haba sana. Kwa hivyo ikiwa ruzuku haziweko za kutosha, tayari hapo inapata ile impact ya kwamba wanajamii kuhusika itakuwa si rahisi kutengeneza sera bora zaidi, na pia mafao na kufaidika na matumizi na maendeleo ya rasilimali kama zile katika kujijenga kama taifa na katika kutengeneza miundo msingi na miundombinu ya maendeleo kule mashinani.
Ningependa kusema kuwa serikali ya kaunti ya Lamu hata pia serikali kuu ya Kenya kama itaweza kushirikiana pamoja iweze kuwachukulia hatua wale wanaoathiri mikoko kwa njia moja au nyingine.
Eneo kubwa la kaunti ya Lamu linapatikana maeneo ya baharini ambao ni visiwa zaidi ya 50 vilivyozungukwa na mikoko ikiwemo kisiwa cha Amu, kisiwa cha Ndau, kisiwa cha Kiwayu. Na mikoko hii ingekosekana basi visiwa hivi visingepatikana wenyeji kuishi. Kadhalika, asilimia kubwa maeneo ya visiwani Lamu hutegemea uvuvi kujikimu kimaisha, na samaki hawa wamekuwa wakipatikana kwa wingi kuzaana katika maeneo ya mikoko. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.